Mtume alifunga jeshi kwenda kutekeleza dini na kutekeleza da'wa wa tabligh. Akaya kijana akamwambia, ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda jihadi. Na mimi nataka kwenda wapi? Jihadi. Sio kwamba nataka kwenda maulidini kuna biriani, nataka kwenda jihadi kwenye panga na mikuki na mishale, yani nataka kwenda kufa na mimi. Wala hatuneni la mtu amwambia mtu na mimi nataka kwenda maulidini, yule kuomba biriani ni uovu, bali ni uzuri sana. Utakapokuipiga biriani kikweli kweli, utajua hapa ufanywa mambo kanama. Lakini huno ni mfano tu. Ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda jihadi. Mtume kaambia ingia. Na hii yaonyesha toka zamani nidhamu ya kupimwa watu kufaa kwenda zitani iko toka wakati wa Mtume. Mtume kamwangalia kimo chake, kaambia ingia. Akaa kijana wa pili mdogo wa yule, kaambia na mimi ya Rasulullah nataka kwenda. Kaambia wewe ni mdogo. Akaambia la ya Rasulullah, mimi ule naweza kumshika koo kamwangusha. Aning'ania na yeye apikwe kwenye jihadi, na jihadi ni hiyo, ni mauti. Kaambia shikanani koo. Wakashikanana koo, kijana ataka ule ataka kwenda jihadi, kamwangusha. Mtume kaambia utakwenda. Kaya na watatu, na mimi ya Rasulullah. Sijui nikupige mfano wa nani hapa, Kiali kiko ha? Ali hako Ali Abubakar wa atupige utari. Ala kulli hal, Mtume kamba wewe hutoweza, kamba mimi naweza, na mimi naweza kumwangusha ule, na mimi naweza kumwangusha ule. Kamba ha, mwangusha. Kijana akatumia nguvu zake zote, ataka kwenda, kapinda viguu vyake vile na mikono yake, kapandisha juu, kamwangusha. Mtume kamba utakwenda. Kijana akaja nyumbani kwa mama, mama Rasulullah, meniruhusu kwenda jihadi, ana furaha, nipe zile panga panga za baba. Babake alikuwa amefariki. Mama ule kaya kamvisha visha kanda zile, kampa na upanga. Basi ule upanga ulikuwa ni mkubwa kumshinda yeye, hawezi kwenda nao na kanda zile mezivaa. Huyo ndiye mtume wetu, na nyinyi vijana ndio vijana zetu, na sisi ndio walimu zenu. Tuna dharura kubwa kujaza katika nyoyo zenu al-uswatul hasana, mwendo mzuri wa Mtume.